Nam ni benchi la ufundi la Simba Sports Club wakiongozwa na kocha Fadlu Davids wakiwa wanajiandaa kuondoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Coastal Union, na wao wamefanikiwa kushika nafasi ya mshindi wa tatu kwa maana ya kwamba wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Ni mwenye suti nyeusi ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Fadlu Davids. Mwenye suti nyeusi aliyebeba begi, huyo ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlu Davids, akiwa na ameambatana na viongozi wengine wanaohudumu katika benchi zima la ufundi la Simba Sports Club. Hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, na mimi ambaye ninakuletea update hizi naitwa Rashid Kasim, ambapo sisi tumefika hapa Kajenjere TV kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila tukio linalojiri. Ni Simba Sports Club, benchi lao la ufundi hilo. Utamwona kocha msaidizi ni huyo anayevua begi hilo. Huyo ni ndiye kocha msaidizi wa kikosi hiki cha Wanalunyasi, lakini kocha mkuu mwenyewe huyo hapo Fadlu Davids anaingia ndani ya gari, ambapo atatoka uwanjani hapa kuelekea kwenda kujiandaa na majukumu mengine ikiwemo kuanza ligi baada ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC, dhidi ya Coastal Union. Kutoka uwanjani gari hiyo iliyombeba kocha wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlu Davids kikiwa kinaondoka uwanjani hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, wakiwa anaelekea kupumzika. Ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union ya Wagosi wa Kaya. Gari hiyo ya kocha Fadlu Davids inaondoka Lupaso, lakini.